Wa Ninga Sekondari. Tumekuja kwa ibada maalumu mbele ya msalaba mtakatifu, ishara ya ukombozi wa wanadamu. Wanadamu tulikombolewa kwa msalaba na tunawekwa huru kwa msalaba. Tulikombolewa tukawekwa huru toka utumwa wa dhambi, lakini basi hapa na pale tuliingia katika utumwa mwingine, katika nguvu zisizofaa, tuliingizwa katika utumwa wa dhambi tena, au tulijirudisha wenyewe utumwani. Basi msalaba mtakatifu unavyokuwa mbele yetu, Yesu ametutembelea ili atufanye huru tena. Fika kuabudu ukiwa na imani kwamba utapona. Nia ni wewe kuongea na Yesu. Tutaabudu kwa utaratibu ufuatao. Tutapiga goti la kwanza, magoti yote mawili chini, alafu tutapiga ishara ya msalaba. Tutafuata goti la pili katikati, ishara ya msalaba. Goti la tatu karibu kabisa na msalaba, ishara ya msalaba. Alafu ukishafanya hayo yote, unasimama, unagusa mkono wa kulia miguuni pa Yesu, msalaba hapo, mkono wa kulia, kisha unafuata mkono wa kushoto juu yake. Kama unafika kimo chako ni kirefu, basi sogeza kichwa pia. Kama ufiki, inama tu. Hapo tunategemea usali, lakini basi usitumie muda mwingi sana. Kama katekista alivyosema, weka sala fupi kabisa. Weka sala fupi, muombe Mungu, muombe Yesu wa msalaba akujalie yale unayoyatamani. Baada ya hapo, ondoka, endelea kusali.
Nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana naomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tunaanza sasa tendo la kuabudu.
Yametoka.